Mheshimiwa Naibu Spika, Ziwa Tanganyika kwenye mikoa hii mitatu, mkoa wa Rukwa, Katavi na Kigoma, ndio shamba letu, ndio duka letu, ndio maisha yetu. Na kwa kuwa shughuli hii ni shughuli halali, Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana tulimshauri waziri hapa, tulimshauri kwamba jambo hili alikuwa shirikishi. Tunashukuru amechukua hatua ya kwanza kwa kutushirikisha sisi wabunge, tulikaa naye. Lakini pamoja na kushirikisha wabunge, tulitaka washirikishe wavuvi. Jambo hilo halijafanyika kikamilifu. Tunajua umefanya kwa baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kusema nini? Kwa nini tunataka kufunga ziwa leo? Tumefikaje hapa Mheshimiwa Waziri? Kwa sababu serikali ilikuwepo miaka yote. Ni kweli kwamba Ziwa Tanganyika huwa linajifunga lenyewe, na majibu mliotupa wakati mmekutana na sisi wabunge ulituambia samaki wamepungua. Swali ni kwamba kwa nini wamepungua? Kwa sababu miongoni mwa majukumu yako kama wizara ni kuendeleza uvuvi pamoja na ufugaji. Sasa samaki wamepungua na wizara ipo. Naomba nishauri mambo machache Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa mkataba huo umeusoma hapa, kwa namna ulivyousoma unaanza kutekelezwa kesho tarehe 15 ndio mnaanza kutekeleza hilo jambo. Wakati nakwenda kutekeleza, Mheshimiwa Naibu Spika, mbadala wa hicho kipindi ambacho wanafunga ziwa, umezungumza hapa, mmetoa vizimba 29 ambavyo bado havijaanza kufanya kazi. Huo ndio mbadala wa kipindi ambacho mmefunga ziwa. Sasa hao samaki wanamachua baada ya muda gani? Nini nataka kuzungumza Mheshimiwa Waziri? Yawezekana hiki unachokifanya leo itakiwa kianze kufanyika mwaka jana kwa ajili ya maandalizi kama mbadala kabla hatujafunga ziwa. Mheshimiwa Waziri, cha kwanza lazima tutafute suluhisho la uvuvi haramu, ndio chanzo cha samaki kupungua. Kufunga ziwa kwa miezi mitatu sio suluhisho la kufunga ziwa.